Ehe, niambie mwanangu Ana jamani, hivi unajua siku hizi wewe hautulii nyumbani? Yaani umeshakuwa kiguu na njia. Mtoto wewe jamani, si umepatwa na nini? Wakati kuna mchumba wako anakupenda sana. Hata ile juzi alikuja, akukute wapi sasa? Ushaingia mtaani, si unataka kufanya nini huko mwanangu? Nilienda kutembea kwa rafiki yangu mama. Kingine mama, nikwambie tu ukweli. Huyo mwanaume anayetaka kunioa na nyie mnayetaka anioe, simpendi mama, simpendi, namchukia sana. Yaani mama, sitaki hata kumsikia mwanaume. Kiukweli msijidanganye mamangu, mi siwezi kuolewa naye huyo. Mwanangu, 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 nimekuita mara tatu mwanangu Ana, nikiwa namaanisha achana na Katunzi mwanangu. Sijui amekupa nini, hata mi sielewi kiukweli. Mwanangu, yule sio mwanaume, yule sio mwanaume kabisa. Usimtegemee kwenye maisha yako, na usitarajie anaweza akaja kukuoa. Yule mwanangu anakuchezea tu, na ushakubali kuchezewa. Hakuna sketi yoyote inaweza ikapita mbele yake akasema tu ipite. Hapana, lazima angalie kwenye sketi kuna nini. Shauri yako mwanangu. Mwanangu, sisi hatuna nia mbaya, tunakutakia maisha mazuri mwanangu, hatutaki uje uteseke mwanangu. Maisha ya ndoa ni magumu sana mwanangu. Unaweza ukahisi mtu anakupenda, lakini mwanangu akishakuoa mwanangu mwanangu utajuta, utajuta mwanangu, na wakati utakuwa umeshachelewa mwanangu. Mimi sitaki nikwambie mambo mengi, najua uko ndo unakoelekea. Muhimu mwanangu upate mtu sahihi, lakini Katunzi sio mtu sahihi kwako mwanangu. Kijana yule ni mpole, anayekupenda mwanangu, ni mpole sana. Kwanza ni mcha Mungu, isitoshe ana hofu na Mungu. Lakini Katunzi mwanangu, Katunzi, basi miacha niishie hapa. Ehe, umemaliza mama? Basi na mimi naomba unisikilize mamangu, naomba unisikilize kwa umakini zaidi. Mwambie baba, mwambie kaka, na wewe pia uko hapa nadhani unasikia. Kuanzia leo mimi Ana nina maamuzi yangu. Siwezi kuchaguliwa mwanaume na wazazi wangu. Mwanaume ninayempenda mimi ndiye nitakayeishi naye mimi. Mama, naomba mniache na maisha yangu. Mamangu, mkiendelea kunifanyia haya mnaonifanyia, mkiendelea kunilazimisha hayo mnaotaka kunilazimisha mimi, mamangu, nawaahidi tena kujiua, tena kujinyonga mimi. Ha, umefika huko mwanangu, usiseme hivyo kipenzi changu. Mwanangu, usiseme hivyo. Kumbuka wewe ni mtoto wangu wa kipekee jamani. Sina kabinti kengine jamani. Mwanangu, usiseme maneno ya namna hiyo. Basi mwanangu, yaishe.
Bwana leo niambie sasa, habari za siku ndugu yangu. Naona kidogo mwenzangu shavu dodo, maisha sio mabaya sana. Sisi huku wenzako bado tunasota mtaani, mambo hayajakaa vizuri. Naambia habari zinaendaje rafiki yangu? Lakini habari zinaenda vizuri, lakini kuna jambo nilitaka tulizungumze mimi na wewe. Niambie tu ndugu yangu, inawezekana jambo la pesa na mimi ukanipa dili nikapata walau chochote. Si unajua siwezi mtaani huku pagumu sana. Niambie tu.
Hapana, hapana, sio jambo la pesa. Ni jambo moja linanisumbua sana. Kuna binti mmoja mi nampenda sana, anaitwa Ana. Huyu binti kiukweli, nikwambie tu labda jana tu nilikuwa kwa wazazi wake kujitambulisha, na nimeweza kupeleka pia hata posa. Unajua mi mambo ya mtaani ya kukutana vichochoroni siyapendi. Kwa hiyo nimejitahidi sana angalau nifike nyumbani na wazazi wangu nishawaambia, na wazazi wake nishawaambia, lakini naona kama haeleweki. Mi nahisi kama labda atakuwa na mtu mwingine, japo hajanipa kauli ya kwamba hanitaki, lakini nikiongea naye sio mtu wa kufurahi, hanipi mambo mazuri kwamba labda kunaonyesha ushirikiano kwamba naye ananipenda. Hilo tu ndio jambo linalonipa wasiwasi sana, kwa sababu ni mwenyeji hapa. Nilikuwa naomba basi nisaidie jambo moja, unaweza ukalifuatilia ili ukaliangalia kwa kina zaidi.
Ana au Ana yule dada yake na Kevin. Dada yake na Kevin, si ndio au?
Yes, huyo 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 kakake na ule Kevin mtata ule.
Yani nakwambia basi tu. Nilikuwa naomba basi kwa sababu wewe ni spy, tunakujua, ni mtu ambaye unajua mambo mengi sana hapa mtaani. Kwa ni rahisi sana kuweza kufuatilia. Naomba unisaidie sana rafiki yangu. Si unajua mambo ya mapenzi haya. Kifupi mimi nahitaji ndoa kabisa na nishafanya maandalizi yote. Ila cha ajabu mtoto ndo hivyo tena natolea nje kwa vitendo japo hajanitamkia kwa kauli yake. Naomba basi unisaidie, ufanye uchunguzi juu ya hilo, utanipa mrejesho basi. Fanya hivyo basi brother, fanya hivyo.
Ah, hiyo kazi ndogo niachie mimi. Kama kawaida yangu, nakupa siku 2 tu, ya tatu ndio chukua majibu yote, tena ndio chukua majibu sahihi kabisa.
Vipi wewe, una shida gani? Mbona ingia ofisini kwangu bila hodi? Shida ni nini? Ni nini? Au unaweza hapa labda ni kituo cha kuvutia bangi hiki? Hii ni ofisi na misingi yake. Vipi unasemaje? Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Nadhani moto wangu unaujua. Unaujua sana moto wangu. Umeniangalia kwenye CCTV kamera karibia lisaa zima nimekusubiria. Kila mara naambiwa kwamba kuna mgonjwa, kuna mgonjwa. Hata utokezi, siruhusiwi. Nifanyeje sasa? Na na shida muhimu, na shida muhimu sana kuongea na wewe. Tena sana tu ni kwa sababu nimekukuta ofisini, wala tusingekuwa tunaongea hivi. Haya, niambie una shida gani? Ni shida gani hiyo ulionayo? Au unaumwa nini nikusaidie? Zungumza sasa, maana umekuja umepanic kweli, utafikiri kwamba tumegombana. Mimi nawe sio wagomvi kwanza, inabidi ulijue hilo. Haya, zungumza, una shida gani? Kwa hiyo we Katunzi. Umeshajiona kwamba umefika sana, labda akakachia uliko nako aka. Hii taaluma ulionao ni dhamana tu. Hata sisi tumesoma, tena tuna elimu kubwa sana kuliko hata wewe. Sema ni vile tu hatujaajiriwa. Kwa hiyo wewe hiki cheo chako, hii nafasi yako ndio unatumia kulaghai watoto wa watu. Hivi ni nini hasa kilichokusukuma ukaja kwa dada yetu? Dada yetu amekukosea nini? Unaanza kumharibia maisha yake, unamdanganya utamoa. Utamoa kweli wewe au unamchezea tu? Nataka nikwambie kitu kimoja cha msingi. Umezunguka miji mingi sana, familia nyingi sana ukiwaharibu mabinti. Naomba uachane na dada yangu, achana na dada yangu. La sivyo tutaharibiana, tutaharibiana sana ndugu yangu. Na kuheshimu sana, ndio maana nakwambia. Lakini hiki unachokifanya sio kitu kizuri. Naomba achana na dada yangu. Kumbuka ameshapata mchumba na yule mchumba anampenda sana. Hii kazi yako isiwe sababu, sio kitu. Hizi ni takataka tu. Haya ni mapito. Achana na dada yangu tafadhali. Usiguse familia yangu. Acha kabisa familia yangu, nakufahamu vizuri. Kevin, Kevin, Kevin nisikilize. Unajua Kevin, usijifanye kwamba wewe ni mgeni kwangu. Kwanza Kevin, nikwambie tu kitu, haunitishi chochote kile. Mimi nakufahamu, tumekuwa pamoja na tumesoma shule moja, japokuwa tukuja tukagawana majukumu huko mbele tulikoelekea. Nisikilize kwa makini. Mimi siko kama unavyonifikiria wewe. Mimi nipo ni mtu ambaye na msimamo wangu kabisa, najua mazingira ya kazi yangu yakoje, najijua mimi nikoje. Sasa masuala ya dada yako mimi huwezi ukaniletea hapa mambo ya kipuzi kipuzi hayo. Sasa kama dada yako yeye ananipenda mimi nifanyeje? Ananipenda, tunapendana basi. Na masuala ya kwamba mimi eti nachezea mabinti za watu, wewe ulinishuhudia wapi? Au una ushahidi gani? Achana na mimi Kevin. Kwanza Kevin, nakuheshimu sana kama mtu ambaye tumekuwa pamoja. Lakini pia Kevin, nakuheshimu kama kakake na Ana. Basi ishe tu kuwa hivyo. Isifikie hatua tukavunjana heshima, nikakuitia polisi hapa nikakuweka kwenye wakati mgumu. Elewa hii ni kazi na niko kwenye ofisi za serikali. Achana na mimi Kevin. Dadako ndo ananipenda mimi. Siongei na wewe, mimi naongea na Ana basi. Aha. Kwa hiyo haya majengo ya serikali ndio yanayokupa kiburi. Ndio yanayokupa kiburi, si ndio? Sawa, sawa. Fanya hivi, fanya hivi. Tutakutana. Lakini bro, sawa, mimi nimeheshimu ulichoniambia. Hizi ni ofisi za watu. Najua unaweza kama ukachukua uamuzi wote unaotaka. Unaweza kama ukapigia polisi utakavyo. Lakini nakuomba, nakuambia, nakuonya, achana na familia yangu tafadhali. Achana na dada yangu. Mwache dada yangu aishi maisha yake. Mwache wale na watu wenye msimamo, sio wewe. Kaka, leo nakwambia kwa mdomo, lakini wakati mwingine hatutoelewana kabisa. Nakuonya, achana na dada yangu, achana na dada yangu kabisa. Eti achana na dada yangu, achana na dada yangu. Kwa hiyo wewe ndo unachukua jukumu la wazazi. Unachukua jukumu la wazazi kwanza kuwachunga mabinti. Kevin, nisikilize tu kwa makini. Ni kwamba mimi Ana sijamtafuta, Ana ndo amenitafuta mimi. Halafu unavyoniambia mimi niachane na dada yako, dada yako yeye ndo mwambie aachane na mimi. Maana mimi sijawahi kumtamkia kwamba nampenda. Yeye ndo kila siku ananilia kwenye message, ananiambia ananipenda sana, anataka nimuoe. Sasa kama amejileta kwangu mimi nifanyeje? Mimi napitia tu. Wewe ndo inabidi umwambie huko nyumbani kwenu aachane na mimi. Ala, mimi siwezi kuwa nashughulika na mambo ya kipumbavu kama hayo.
Wananiwaza wengi, naanzaje mimi kumwaza mmoja? Na mimi inabidi niwawaze wengi hivyo hivyo. Kevin vipi? Acha ushamba bana.
Ah kaka, kulikoni? Mbona uko hivyo? Imekuwaje huko?
Basi tu dada, baadaye tutaonana. Basi tu dada, baadaye bana.
Dada karibu, karibu tukusaidie. Sijui tukusaidie nini?
Oh, asante. Sijui dokta nimemkuta.
Samahani dada, madokta wapo wengi. Sijui namuuliza dokta yupi dada. Samahani lakini.
Kwa hiyo we dada, juzi tumeshanisahau. Namuulizia Dokta Katunzi. Hivyo nafikiri naweza nikamuuliza dokta gani sasa? Okay basi, namuuliza Dokta Katunzi.
Oh, ndiyo dada, dokta yupo. Basi subiri nimpigie simu, nimwambie kuna mgeni wake hapa.
Ah, hapana, nitaenda mwenyewe tu, kwani napajua, wala tusisumbuke. Hakuna kizuizi cha kunizuia mimi.
Du, makubwa madogo yana wenyewe. Huyu dokta anawatibu kweli.